Hayo, mimi niliamua bado niendelee kugombea hiyo nafasi ya wenyekiti wa taifa. Fomu niliyokuwa nimeichukua niliijaza, nikalipa shilingi milioni 1 na kuirudisha kwa wakati. Lakini uchunguzi wangu kutoka vyanzo vyangu mbalimbali unaonesha si mwafaka wala busara kuendelea na safari hiyo. Inabidi leo nitangaze kuwa hiyo safari ya kugombea wenyekiti ngazi ya taifa naisitisha rasmi kwa usalama wangu, usalama wa wanachama na usalama wa chama chenyewe. Kwa bahati nzuri, alipokuwa Arusha kwenye mkutano wa kanda, mwenyekiti Mbowe alitutahadharisha kuwa sumu haionjwi kwa ulimi, na mimi sina sababu ya kuionja hiyo sumu kwa ulimi. Kwa ujumla, uchaguzi wa mwaka huu umeacha majeraha mengi ambayo sio ya kushindwa kwenye uchaguzi, bali ya mgawanyiko ndani ya chama, kwa sababu watu walikuwa wanachaguana kwa kutegemea kundi la nani. Kwa wale waliokuwa wanaitwa Team Mbowe, kulikuwa na nguvu kubwa kutoka nje ya kanda zilizotumika, na ambao si Team Mbowe waliumizwa sana. Hiyo hali haijengi umoja na mshikamano katika chama. Ndugu yangu Mbowe, najua utakuwa mwenyekiti wa chama. Tafadhali unganisha hayo makundi, maana kwa jinsi ninavyowajua baadhi watawasumbua sana wale wengine. Profesa Safari alituambia maneno ambayo ni ya kutufikirisha, lakini badala yake akaambulia matusi. Na hisi na mimi nitaambulia hayo hayo matusi, lakini ndio sehemu labda ya malezi yetu. Ni vema ukweli ukasemwa ili marekebisho yafanyike. Bado tunahitaji kuona upinzani imara. Bado natamani kuona chama cha upinzani kinachopishana uongozi na CCM kama ilivyo kwenye nchi za wenzetu walioendelea. Lakini kwa hali hii safari bado ndefu. Lakini tukijitathmini kihalisia na kufanya marekebisho ya kasoro hizi na zingine, safari inaweza ikawa fupi. Mwisho, ndugu waandishi wa habari, ndugu wanachama wa Chadema na ndugu wananchi kwa ujumla, kwa kitendo hiki kilichotokea, kilichotengenezwa na kuongozwa na baadhi ya viongozi wa juu wa chama changu Chadema, nimefedheheka sana sana, hasa nikijua ati sababu nimekosa adabu kwa kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya wenyekiti taifa. Jambo hili limeamsha tena hasira zilizokuwa zimetulia dhidi yangu kutoka marafiki zangu na hasa kutoka familia yangu. Ningeweza kukaza shingo kama pale mwanzo na labda yangepita tu, lakini malengo yetu tunayafikiaje na kufanikiwa kwa demokrasia ipi ndani ya chama? Malengo yetu yatafikiwa kwa umoja upi ndani ya chama? Baada ya kutafakari sana kwa kina, na kama hao wakubwa wameweza kuwashawishi wapiga kura wa kanda yangu ya Pwani ambao mimi nilikuwa mwenyekiti wao, wamewashawishi mimi kupigiwa kura za hapana. Ustaarabu unasema Sumaye toka sasa, maana hutakiwi. Akuchukiaye hakwambii toka, bali utaona matendo yake kwako. Najua wako watakaosikitika sana, lakini pia wako watakaofurahi kwa sababu ninaondoa msongamano na ushindani hasa katika nafasi ya wenyekiti wa taifa. Kwa hiyo nimelazimika kwa kulazimishwa kujiondoa Chadema kutoka leo hii.
Najiondoa kwa kutumia ibara ya 5.4.1 ya katiba ya chama. Kwa tafsiri hii, mimi sio mwanachama wa Chadema kuanzia sasa na sijiungi na chama chochote cha siasa kingine. Niko tayari kutumika na chama chochote ikiwa ni pamoja na Chadema kwa kutoa ushauri pale watakaponihitaji na kadhalika. Najua katika kujikosha yatakuwepo maneno kama kapewa fedha na CCM au ACT Wazalendo na kadhalika. Kama nilipojiunga Chadema walinipa fedha, basi na sasa nitakuwa nimepewa, lakini sijui na nani, maana sijiungi na mtu yeyote. Lakini kama nilikuja tu kwa hiari yangu na bila fedha wala chochote kutoka upinzani au Chadema, basi na safari hii sijapewa chochote, na kwa bahati nzuri hakuna wa kunipa, maana siendi kujiunga na yeyote. Mimi sijawahi kuwa kibaraka wa mtu, kibaraka wa kundi au kibaraka wa chama. Labda kwa kitendo hiki, labda mke wangu na wanangu watanivalisha taji kwa kuwaondolea adha walizokuwa wanapambana nazo kwa mimi kuwa upinzani. Jambo jema, tuheshimiane na tuheshimu uamuzi na utu wa mtu. Ningeweza kusema mengi sana, lakini itoshe kwa leo, maana mimi ni muumini wa ushindani katika siasa na muumini wa demokrasia ya kweli. Naamini Chadema ikiweza kusikiliza ushauri mzuri na kubadili taratibu fulani fulani wa namna ya kuendesha mambo ndani ya chama, bado naamini ni chama tunachoweza kukitegemea kutufikisha katika malengo makuu ya taifa letu. Lakini bila mabadiliko hayo itakuwa vigumu sana kutufikisha huko. Mwisho kabisa, nataka niwaambie ndugu zangu wana Chadema, mimi bado nawapenda sana na nina imani na hiki chama katika safari yetu ndefu ya kuleta mabadiliko chanya katika ujenzi wa demokrasia yetu. Hata kama sipo nanyi kwenye chama, lakini tuko wote katika kazi ya kujenga demokrasia. Napenda niwashukuru sana wanachama wote wa kanda ya Pwani ambao mlinipa heshima ya kuwa mwenyekiti wenu na tukashirikiana vema kujenga chama chetu na demokrasia ndani ya chama. Najua wengi wataumia, lakini sina jinsi baada ya yaliyoamuliwa na wengi wa viongozi wenu, yaani baraza la uongozi la kanda, kwa niaba yenu. Biblia imeandika, rushwa huwapofua macho hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Hivyo hatuwezi kuwalaumu sana, maana walikuwa hawaoni tena na wakapotoa maneno ya wenye haki. Mimi binafsi nimewasamehe. Nawatakieni sikukuu njema za sikukuu za Noeli na mwaka mpya 2020 sote, na asanteni kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa waandishi wa habari, mmemsikia, labda kama kuna maswali mawili matatu hivi, karibuni. Karibu yoyote. Karibu mheshimiwa, jitambulishe.
Unatoka?